Tranga lile begi na nini, nikapelekwa stendi maili moja, nikapakiwa, nikakabidhiwa kwa konda. Huyu ana Shinyanga atapokelewa na kakake, alafu Shinyanga pale ataingia shuleni. Peleka. Nikaingia kwenye gari safari Shinyanga. Mimi nimewatanguliza kina Ibra na Costa, shukeni Msamvu Morogoro. Tunafika Morogoro na basi linaingia Msamvu pale, lipakie watu wengine. Mimi nikamwambia konda, hebu nishushie begi. Konda akamwambia, wewe dogo vipi wewe? Mimi nimeambiwa nikupeleke Shinyanga. Nikamwambia acha ujinga, wewe una undugu na wazazi wako. Wewe nishushe hapa, shusha begi langu. Mimi nishafika. Konda, unajua simu kipindi hicho hamna. Konda akaanza kulalamika, ila kwa hakuna cha kuaje, wewe nishushe. Konda akaona isiwe tabu. Chukua tranga lako ondoka. Nikaburuza tranga langu, nikaenda Msamvu hoteli kwa wale wanaojua Morogoro. Msamvu hoteli pale nikawakuta wenzangu wananisubiri. Fungua tranga. Ma counter book, sijui uniform, sijui kalamu, sijui manini, kila kitu tulicho. Wewe beba nani counter book, wewe beba uniform, wote tunageuka chinga, tunauza. Kila mmoja anapita anakopita, kuuza. Tukauza. Mfukoni nilikuwa nimesema elfu 80. Tukauza na yale mavitu, tranga lile sanduku tulilokuwa nalo, tembeza, watu hawataki matranga. Tembeza, hamna anayenunua. Tukaona sasa twende tu kwenye stationery moja tumuuzie kwa bei yoyote. Tukaenda tukauza yote, tukaingia kwenye gari tuondoka. Boda kwa boda, boda kwa boda. Mateso niliyoyapata njiani achana nayo. Nikafika South Africa na hawa ndugu zangu. Tulipofika South Africa, pa kufikia hatuna Kiingereza hatujui. Tunatoka shule za Kayumba. Pa kufikia hamna. Sandton City, Johannesburg. Tukafika pale, kinachoendelea ni nini? Bangi. Sasa usipoteze point. Ninataka kurudi kwenye point ya msingi. Maana watu waga mnasikiliza shuhuda mnaacha neno. Naliacha ni shuhuda lenyewe, nirudi kwenye neno. Point ya msingi, umeumbwa kwa kusudi, ukatengwa na Mungu ili uwe chuma cha Bwana kwa ajili ya kusudi la Bwana. Popote ulipo umebeba mamlaka za kiungu, zile mamlaka za kiungu zinazoongea, kwa sababu Mungu alishakutenga kwa ajili yake. Ndio maana ukufa, Mungu amekuita kutoka kwenye mazingira uliokuwepo ili lile lililokusudiwa na Mungu lisipotee. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Punga mkono namna hii kama unanisikiliza. Haleluya. Tukaingia Sandton City, tukaanza unalala kwenye milango ya maduka ya watu, unaamkia hapo. Bangi ndio ikazidi sasa. Tukazidisha bangi. Tukakutana na wazungu kule, ndio nilikojifunzia wizi. Nikaanza kukaba South Africa. Kaba, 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 kaba. Kaba watu. Siku moja Mandela Mo akapita, watu wawili wanaongea Kiswahili. Tukasema hawa wana hawa, acha tuwatafute, tuwazungumzishe hawa Tanzania wenzetu. Tukawafuata. Wewe vipi? Sasa nini no? Dar es Salaam. Na mimi ni Mbezi Beach. Sasa wewe unakaa wapi? Sisi hatuna kazi, tunakaa tu hapa. Tukasema sasa kama ni hivyo, twendeni Kingston Beach ambayo iko Pretoria. Tukaondoka. Tukaenda nao. Kumbe jamaa aliyetuchukua yeye pia yuko kama sisi. Tunafika huko Kingston, yeye sasa alishakubuu, anauza unga, sio bangi wala unga ndio anauza. Tukapewa kete za kuuza beach, tukawa tunatembea na kete za unga. Unga nikisema sio unga wa ugali, mtu wa Mungu, madawa ya kulevya. Bwana asifiwe. Tukaanza kuuza unga. Sasa tunauza unga sasa, tuko beach tunauza unga. Utafuta nini zaidi ya huo unaouza? Ndiko tukaanza kuvuta unga na sisi. Mambo yakabadilika. Unga usikie tu. Mambo yakabadilika. Ile alosto ya unga ikawa ni tatizo kubwa. Na ukivuta unga, yani akili yote inahama, yani dunia yote inakuwa ya kwako, hata silaha ikionyeshwa hivi huoni shida. Yani ni tatizo, pepo baya sana. Kukata ushuhuda ili nisipoteze muda. Tukiwa Kingston, Wameshaweka vikao visivyokalika, wametembea magereza yote, wametembea mochwari zote, taarifa hakuna. Yule konda aliyenipakia gari yao ilipotafuta akasema yule kijana alishuka Morogoro, basi alishuka Morogoro, na abiria ana hiari ya kushuka wapi anapotakiwa kushuka. Alishuka Morogoro, tafuta Morogoro yote hakupata mtu. Mimi niko bondeni, nakuja